Tena tunachukua kwa sababu mimi sina goli la penalty.
Katika jambo linaloendelea kutrendi mjini kuhusu nani anayestahili kushinda tuzo ya mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kati ya Mayele na Saido Ntibazonkiza, kumekuwepo na vigezo mbalimbali ambavyo wadau wanajaribu kuhalalisha na kumponda mwingine, hasa mashabiki wa Simba na Yanga, ili mradi tu kuhakikisha mchezaji kutoka upande wa pili hapati mafanikio ya kutwaa tuzo hiyo. Wapo wanaodai kigezo sahihi cha zaidi ili kumpata mshindi kiwe asisti, yani pasi za mwisho za magoli. Wengine hawataki kusikia kabisa kuhusu magoli ya penati,
Goli la penalty hamuna. Goli la penalty hamuna.
na wengine wanataka apewe mchezaji aliyecheza dakika chache ama mechi chache kuliko mwingine. Na wewe mtazamaji wetu, unacho kigezo chako binafsi ambacho ungependa kitumike ili tuzo ya mfungaji bora iwe ya mtu mmoja badala ya wote wawili kupewa? Hebu tuambie hapo chini kwa comment ya kwako. Yote kwa yote, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara tunaamini watavunja ukimya na kutoa mwongozo sahihi mapema kabla ya hafla ya utoaji tuzo itakayofanyika Jumatatu ya tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 2023 jijini Tanga. Mtazamaji wa BMTV Tanzania, endelea kufuatilia sakata hili, tutaendelea kupa updates kwamba ni nani anayestahili kutoa tuzo hiyo kati ya Saido Ntibazonkiza Antibiotic akitoka mtaa Msimbazi Kariakoo jijini Dar es Salaam na Fiston Kalala Mayele mzee wa kutetema kutoka mitaa ya Twiga na Jangwani jijini Dar es Salaam.
Ah, jamani. Tushachukua ubingwa wetu mapema, mapema tu tumechukua. Na kiatu tena tunachukua kwa sababu mimi sina goli la penalty. Goli la penalty hamuna. Goli la penalty hamuna. Yaani watu wataumia sana leo kwa sababu matumaini yao ilikuwa kiatu, kwa sababu ubingwa washakosa. Kila kitu wamekosa. Yaani.
Saido Said Ntibazonkiza, antibiotic, Godfather of Bujumbura.
Hii hapa ni BMTV Tanzania. Tufuatilie Instagram, Facebook na Twitter. Asante.